Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa kombe la FA hatua ya 32 bora ambao tumetoka kutazama siku ya leo katika uwanja wa Mkapa ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Rhino Rangers. Kabla ya kuendelea mbali, kama umeupenda ushindi wa Yanga siku ya leo, hebu bonyeza like alafu nenda eneo la comment ka comment. Kwa upande wako ni mchezaji gani siku ya leo ameweza kukukosha katika mchezo huu? Ifahamike klabu ya soka Yanga dakika ya 6 kupitia kwa Dickson Ambundo akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club bao la kwanza, na bao la pili la klabu ya soka ya Yanga limepatikana dakika 15 kupitia kwa Kennedy Musonda, ameweza kufungua akaunti yake ya magoli ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club, na bao la tatu la Yanga lilipatikana dakika ya 20 kupitia kwa Stephane Aziz Ki, na bao la nne la klabu ya soka ya Yanga limepatikana dakika ya 24 kupitia kwa Faridi Musa Maliki, na bao la tano la klabu ya soka Yanga limepatikana dakika 26 kupitia kwa Yani Kibanga la Litombo, mzee wa kazi chafu, na bao la tano la klabu ya soka ya Yanga limepatikana kutoka kwa mchezaji anaofahamika kwa jina la Kennedy Musonda, ambapo tumeshuhudia siku ya leo katika magoli 6 Kennedy Musonda ameweza kufunga magoli mawili. Na kwa upande mwingine Yanga alipata penati dakika 88, lakini mchezaji Clement Mzize akaweza kuipiga penati hiyo, kisha golikipa wa Rhino Rangers akaweza kuipangua penati hiyo. Yanga wameweza kufuzu hatua ya kumi.